Hello my good people, hello everyone. Hope mko poa, hope mko fine. And guys, we thank Almighty God sababu Mungu amefanya, Mungu ametenda, Mungu ameonyeshana mkono wake, Mungu amejibu maombi. Hata sijui niseme nini sababu we are happy guys that Senior Dave is back, na tunajua that hata hiyo kesi ataweza kushinda sababu Freddy wamemuhakikishia that they will be behind him, hawatamwachilia. Na yeye Senior Dave akasema amerudi akiwa na nguvu mpya, kuwa atawaanika kabisa, and hiyo OCS a make sure pia yeye ameface the law. Na tunajua Senior Dave ako na vitu mingi sana ama ako na evidence mingi sana ambayo inaweza make huyu OCS afungwe na afungwe kabisa, kama venye Deno amesema that pia yeye atafuatana na yeye, atakanyangana na yeye mpaka a make sure that pia yeye ameface the law. And now guys, kuachiliwa kwa Senior Dave ama Senior Dave kukua nje si kusema that vita imeisha, sababu hatujui after wameona this side wamewin, Senior Dave ametoka, hatujui ni nini ingine wameenda kupika, sababu wale si watu wa kunyamaza, wale ni watu wako na umbaya kabisa, na ni lazima kukue kuna kitu kingine kinapikwa. Na vyenye naweza sema hii vita Senior Dave hata ishindana ama hataipigana kwa kukimbizana na wao, ataipigana na ataishinda katika magoti. Hii vita ya Senior Dave, Senior Dave ni wa magoti, pale tu magotini, kupiga magoti na kumlilia Mungu akiwa ameshikiliwa na Apostle Joshua. Sababu guys, bila hiyo hatutaweza, na if kama tumewin hii hata hizo zingine Senior Dave ataweza kuwin. Na nikakumbuka wakati wa dhabihu aliambiwa kuna vita na kuna vita kali sana, akarudi akaambiwa nitakuweka kwa majaribu ndio niweze kukutest nijue kama ni kweli unajiamini. And so guys, tunafikiria, for me I'm thinking that Senior Dave amepita hiyo test na chenye alikuwa anajaribiwa, Mungu ameona kuwa Senior Dave anampenda, sababu Senior Dave amesema hata kama alikuwa cell alikuwa ana fast. Guys, I think you can see somebody fasting akiwa cell. Chakula yenye unapewa, chakula yenye utapewa leo hautashiba, yenye unaweza sema leo nimekula nimeshiba, kesho nitaingia fasting. Hapana, ni throughout hiyo mtu it's like ako empty, ako njaa, but Mungu alikuwa amempa nguvu za kuweza kuingia fasting na Mungu ameweza kujibu maombi yake, and I'm happy sababu ameweza kusema pia kuna watu wawili kule ambayo sijui amemuita James na nani, na akasema James ni kesi aliweza kuwekelewa na Senior amesema atapigana na hiyo kesi mpaka ajue ama mpaka aone kuwa James ameweza kuachiliwa. So roho ya Senior Dave ni roho ingine hawezi, ni roho ingine yani ameteuliwa, ako na roho mzuri sana guys, sababu kama ni mtu mwingine alikuwa pale angetoka nje na ile hasira ya kuwa wamenifanya, wamenifanyia, wamenitendea, sitasaidia tena, but Senior Dave ako zile za nitasaidia mpaka shetani akuwe ashamed. So guys, tutazidi tu kumwombea sababu hii vita si ya Senior Dave, hii vita ni ya Mungu, ni majaribu tu. Tulisema ni wakati wa shetani ameomba ruhusa, lakini Mungu hakumwacha Ayubu. Eh? Mungu hata kama alipeana ruhusa hakumwacha Ayubu, na tuna hope that hawa maadui wote wataweza kunyamazishwa, wataweza kutulia sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. I think so far wameangalia wakaona uchawi yao haina nguvu hata kidogo. So guys, tuzidi kuomba, tuzidi kuombea Senior Dave na tunajua that atashinda hii vita in Jesus name. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.